Mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, hali kama unavyoiona hapa tuko na mkuu wa wilaya Kaskazini lakini pia tuko na masheha. Hii ni katika meza ambayo tayari imewekwa hapa kwa ajili ya kupata supu especially, yani kwa ajili ya mkuu wa wilaya ambaye tayari ni mgeni rasmi ni hapa. Hii ni kuelekea kilele cha Simba Day ambayo tayari kitafanyika pale uwanja wa Mkapa. Shamra shamra hizi unazoziona hapa, masheha wanapata supu, lakini baadaye tutakuwa tuna mwendelezo wa matembezi mpaka hospitali ya Kivunge. Mambo yanaendelea, matani ni mengi, kwa sababu hapa upande wa pili masheha wako upande wa upinzani hapa, hawa ni Yanga. Kwa hiyo hapa leo supu inayopigwa ya uhakika hapa. Mkuu wa wilaya yeye pia ni mpinzani, lakini kwa sababu yeye ni mgeni rasmi na tunaishi kimatani na kiuraia mwema, basi tuko hapa sote tunapata supu, alafu mambo mengine yanaendelea. Wanasema tukutane tarehe 8. Tarehe 8 hiyo iweke ndani ya masikio, na hizi kumbukumbu hizi nataka zikae ndani ya, unajua hizi digital platform ni sehemu ambazo tayari zinaweka kumbukumbu nzuri sana kwa ajili ya matokeo. Kwa hiyo tukio hili litakuja kukumbukwa kwenye tarehe 8. Furaha itaongezeka. Sema mkuu wa wilaya.
Leo nimekuja hapa kama mgeni rasmi. Kwa mkuu wa wilaya, maana wote wa kwangu, Simba wa kwangu, Yanga wa kwangu, Azam na timu nyingine. Lakini tarehe 8 tuna jambo letu. Tarehe 9 nitawaalika viongozi wa Simba nao waje, nitaalika 11. Na nina hakika kwamba Yanga sio kwa kidedea. Yanga oye! Simba oye!
Haya, kama ulivyosikia, haya ni maneno ya mkuu wa wilaya naye akijitapa, lakini anasema siku ya tarehe 9 naye atakuwa na jambo lake. Hii yani baada ya ule mtanange mkali ambao tayari utafanyika katika kiwanja cha Mkapa pale, kiwanja cha Taifa ambao tayari utakutanisha Simba pamoja na Yanga. Tukielekea katika kilele cha Simba Day, hii ni shamra shamra tu. Kuna uchangiaji damu pamoja na usafi katika hospitali ya wilaya ya Kaskazini A Unguja Kivunge pale. Haya, naomba tuendelee.